Ehe, Yesu anyamazi Bwana.
Kwa majina yangu naitwa Janeth Kahembe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Tanzania, Arusha. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa neema hii tuliyoipata ya kuona huu mwaka mpya wa 2020. Kwa kweli ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu kwa sababu wako wengi walietamani kuona huu mwaka lakini hawakufanikiwa. Mimi na wewe tuliouona inatupasa kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana makundi mbalimbali waliokuwa na mimi bega kwa bega katika mwaka huu wa 2019, hasa nikianza na watumishi. Watumishi wengi walikuwa wakinibeba kwa maombi. Waimbaji wenzangu pia tumekuwa na ushirikiano mkubwa katika kuifanya kazi ya Mungu. Na washukuru sana na nawaomba tuendelee kuwa na ushirikiano huu. Kipekee siku ya leo napenda kuchukua fursa hii baada ya salamu hizo za mwaka mpya kuongea nanyi mipango yangu michache ambayo nimeipanga kwa mwaka huu 2020. Nina mipango mingi ndani ya huu mwaka wa 2020 na mpango mkubwa ni kwa ajili ya tamasha kubwa litakalofanyika tarehe 31 mwezi wa 3. Naomba ushirikiano wa hali na mali, wa maombi au kwa vyovyote utakavyoguswa, kwa sababu siku hiyo kwanza nitazindua DVD yangu inayokuja kwa jina la Yesu Hanyamazi, na pia kutakuwa na changizo kwa ajili ya kituo kimoja cha walemavu. Nimehisi tuanze na kituo cha walemavu, sijajua ni kipi bado. Bado namuomba Mungu anionyeshe. Nikishajua au hata ukiweza kunishauri kama kuna chochote unakijua, kwa sababu napenda kufanya kazi na nyie, kwa sababu huduma hii inawategemea nyie. Yaani kinachopatikana kwenye huduma yangu ya uimbaji ndio kitatumika huku. Kwa hiyo hata kama unajua labda kituo chochote unaweza ukanishirikisha, maana napenda kufanya na nyie, ndio maana nimezungumza na nyie mapema. Kwa hiyo siku kutakuwa na changizo hilo, na maono yangu haya natamani kufika mbali. Huu ni mwanzo tu, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini kwa mwanzo nimewaza hebu nianze kwa kusaidia kituo fulani, kituo fulani, ila Mungu akiniinua natamani ifike mahali niwe na hata kituo changu rasmi kinachofanya hayo mambo, na niweze hata kupata wafadhili mbalimbali ambao watakuwa wanasaidia. Kuna namba yangu inapita hapo kwenye skrini, labda umeguswa au una ushauri wowote kuhusu hiyo huduma yangu, naomba uwasiliane na mimi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.